Wilaya ya Momba, ambaye kwa nafasi yangu ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya maafisa wa mahakama wilayani Momba. Kwanza nianze kabisa kwa kumshukuru Jaji Mkuu pamoja na uongozi wote wa mahakama kwa kututembelea mkoani Songwe. Na kwangu mimi, ukizingatia kwamba nafasi hii ndo kwanza ninaanza kuitumikia, nimepokea ujio wao na mada walizowasilisha kuhusu wajibu, majukumu ya hii tume iliyowekwa na kuundwa kisheria, ambayo mimi ni mwenyekiti wake, Dasi akiwa katibu, hakimu mfawidhi wa wilaya mjumbe na wajumbe wengine wanne, kwa sababu imeniwezesha kuweza kutambua wajibu wangu, wajibu wa tume kisheria kwa manufaa ya wananchi. Kwa hiyo nimepata nafasi nzuri ya kujifunza, na ninachoweza kusema mada walizowasilisha zimekuwa njema kwetu, na kwa hakika mimi binafsi katika wilaya ya Momba kama mwenyekiti na wajumbe wenzangu tumenufaika. Tutafanyia kazi kwa manufaa ya mahakama yenyewe, kwa manufaa ya wananchi wetu na kwa lengo la kutekeleza sheria iliyounda tume hii. Hapana, huduma za kisheria, huduma za kimahakama Momba zimekuwa zikitolewa kama kawaida, japokuwa zipo changamoto kwa upande wa mahakama kama ilivyo kwa sekta nyingine zinaitwa changamoto, na sisi viongozi tupo kwa ajili ya kuhakikisha changamoto hizo zinashughulikiwa, lakini wananchi wa Momba wanapata huduma za kimahakama kama inavyostahili. Sioni athari kubwa. Sisi tunayo mambo ambayo tunahitaji Momba kwa sasa, kwa mfano ujenzi wa miundombinu ya mahakama, tukizungumzia kwa mfano majengo, mahakama ya wilaya ya Momba, mahakama ya tarafa ya Kamsamba, tunahitaji majengo maeneo hayo, lakini na baadhi ya maeneo kama Mkurwe. Lakini huduma za kimahakama kwenye maeneo yanayoyataja zinatolewa, isipokuwa kwenye majengo yasiyokuwa ya kwetu. Kwa hiyo huduma zipo. Hata tunazo changamoto kwamba sisi kama serikali, idara ya mahakama yenyewe na wananchi kama wadau na wanufaika wakubwa wa huduma za mahakama, tunapaswa kushirikiana kuhakikisha tunatatua changamoto hizo. Na mimi naamini bila shaka tutafanikiwa. Ni jukumu letu wote kwa pamoja kama wadau wa mahakama.